بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka 1441, katika darsi risala Wajibu al-Abdi idha amarahu Allah bi amrin للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ محمد بن سعيد رسلان حفظه الله تعالى. Tulianza katika darsa yetu ya mwisho utangulizi aliyotanguliza Sheikh Raslan hafidhahullah, tukafika kauli yake قال العبد يراد به المعبد الذي عبده الله فذلله ودبره وصرفه، وبهذا الاعتبار وبهذا المعنى المخلوقون كلهم عباد الله، الأبرار منهم والفجار والمؤمنون والكفار وأهل الجنة وأهل النار، إذ هو ربهم كلهم وملكهم. العبد مقصودية العبد يراد به المعبد، بمعنى الذي عبده الله فذلله ودبره وصرفه، ni yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemdhalilisha akawa chini yake, mambo yake yote amempangia yeye Allah subhanahu wa ta'ala na ampeleka anavyotaka yeye. وبهذا الاعتبار, na kwa kuzingatia maana hii ya al-abd, kwa kuzingatia hii maana ya al-abd itaingia ndani yake al-makhluquna kulluhum, viumbe vyote alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala, kulluhum ibadullah, vyote ni viumbe vyake Allah subhanahu wa ta'ala, na wote ni waja wake, wawe ni wema wawe ni waovu. In kullu man fi samawati wal ardi illa ati arrahmani abda. Kwa hivyo hakuna yeyote awe ni mu'min awe ni kafir awe ni katika mtu wa peponi wa motoni, isipokuwa ni mtumwa wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndiye Mola wao mlezi wote na ndiye anayewamiliki. La yakhrujuna an mashiatihi wa qudratihi wa kalimatihi tammati allati la yujawizuha barrun wala fajir, hawatoki nje ya makadirio yake Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno yake yaliyotimia ni qadar aliyepitisha Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo hakuna anayeyapita, awe mwema awe ni mwovu. Fama shaa Allahu kana wa illam yasha'u, analolitaka Allah subhanahu wa ta'ala litakuwa, hata kama hawataki viumbe wake. Analolitaka Allah subhanahu wa ta'ala litakuwa hata kama hawataki waja wake. Ni mangapi katika yale ambayo wayataka wewe Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakuyakadiria na wala hayakuwa kama unavyotaka wewe, kumaanisha kuwa anachokitaka yeye kitakuwa, hata kama kiumbe hajakitaka. Wama sha'u in lam yasha'hu lam yakun, na kile wanachokitaka viumbe ikiwa yeye hajataka hakiwezi kuwa. Kile wanachokitaka viumbe ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala hajataka hakiwezi kuwa. Kama qala ta'ala, afaghayra dini llahi yabghun walahu aslama man fi samawati wal ardi taw'an wa karha wa ilayhi yurja'un. Je, dini isiyokuwa ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo wanaoitaka wao, na kwake yeye wamejisalimisha walioko mbinguni na ardhini, na kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiko watakakorejea. فهو سبحانه رب العالمين وخالقهم ورازقهم ومحييهم ومميتهم ومقلب قلوبهم ومصرف أمورهم، لا رب لهم غيره ولا مالك لهم سواه ولا خالق لهم إلا هو، سواء اعترفوا بذلك أم أنكروا، سواء علموا ذلك أم جهلوا. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Mola mlezi wa walimwengu wote. Yeye ndiye aliyewaumba, anayewapa riziki, uhai, anayewafisha, anayegeuza nyoyo zao anavyotaka, mambo yao yeye ndiyo anayepeleka. Hawana Mola mlezi pasi na yeye, na hawana mwingine anayewamiliki pasi na yeye. Hakuna anayeumba isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na hili iwe sawa umekiri wewe ama umekanusha, hiyo haijalishi. Piga kelele useme Allah hakuniumba, mimi sikubali kama kuna Mungu, halibadiliki lolote, ni hivyo hivyo tu. Uwe utapenda uwe haupendi, huwezi kubadilisha kitu. Na sawa uwe wajua au hujui, hivyo ndiyo ilivyo, au hivyo ndivyo ilivyo. Huwezi kubadilisha kuwa Allah ndiye muumba, Allah ndiye anayekumiliki, hata ukafanya nini utabakia kuwa wewe ni kiumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, akupeleka yeye anavyotaka. Wal ubudiyya, utumwa, minha ma yataallaqu birrububiyya wa minha ma yataallaqu bil ilahiyya. Kuna utumwa unaofungamana na ulezi wake Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna utumwa unaofungamana na uungu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ubudiyatu rububiyya lam yakun fiha niza'un lianna al-kulla marbubun maqhurun musakharun mudhallalun lillahi tabaraka wa ta'ala bihadha al-ma'na alladhi marra. Utumwa wa ulezi wa Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo hakuna mzozano ndani yake, kwa sababu viumbe wote wametenzwa nguvu na Allah subhanahu wa ta'ala, awapeleka anavyotaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala, amewadhalilisha chini yake Allah subhanahu wa ta'ala, kama imana tuliyotaja hapo nyuma. Ule ni utumwa wa ar-rububiyya ambayo viumbe wote wako ndani yake, hata makafiri, hata waovu, wote wako chini yake, hawezi kukwepa. Wa inma kana an-niza'u fi ubudiyyati al-uluhiyya, hapa katika ibada kuwa yeye ndiye anastahili Allah subhanahu wa ta'ala, hapa ndio kukawa na mvutano baina ya mitume na wale waliolinganiwa na mitume wao. Idha arafa al-abdu anna Allah tabaraka wa ta'ala rabbuhu wa khaliquhu wa annahu muftaqirun ilayhi muhtajun ilayhi, arafa al-ubudiyyata al-muta'alliqata bi rububiyyati Allah ta'ala. Mja akijua kuwa yeye ni mtumwa wa Allah na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Mola wake mlezi aliyemuumba na yeye amhitaji, basi huyu amejua Utumwa unaofungamana na utendaji kazi wa Allah subhanahu wa ta'ala na ulezi wake peke yake, bado hajakuwa Muislamu. Sababu hili jambo hata makafiri pia wajua kuwa Allah ndiye aliyewaumba, Allah ndiye awapa riziki. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Walikuwa wakiulizwa nani aliyeumba mbingu na ardhi, ukisema nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. قال وهذا العبد يسأل ربه ويتضرع إليه ويتوكل عليه ولكن قد يطيع أمره وقد يعصيه. Huyu mja aweza kuwa muomba Allah, anyenyekea kwake, amtegemea, lakini huenda akamtii katika baadhi ya mambo na mengine akamaasi. وقد يعبده مع ذلك وقد يعبد الشيطان والأصنام من دون الله رب العالمين. Na huenda akamwabudu Allah pamoja na Allah akamwabudu shetani, kaabudu masanamu, kaabudu makaburi na mengineo katika vile vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. Fa'ubudiyatu ar-rububiyya lam yakun fiha an-nizaa, ule utumwa wa ulezi wa Allah subhanahu wa ta'ala hakuna mzozano, watu wote ili walikiri. Lianna hadhihi al-ubudiyya la tufarriqu baina ahli al-jannati wan-nar, utumwa huu hautafautishi baina ya watu wa motoni na wa peponi. Wala yasiru biha ar-rajulu mu'minan, na hawi mtu mu'min kwa utumwa huu peke yake. Qala ta'ala wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun. Kwa hivyo akathibitisha wamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na akathibitisha wamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ba'd as-salaf, katika kufasiri aya wasema ba'd as-salaf, tasaluhum man khalaqa as-samawati wal ard, ukiwauliza nani aliyeumba mbingu na ardhi, fayaquluna Allah, wakujibu ni Allah. Wa hum ma'a hadha ya'buduna ghayrahu, na pamoja na haya bado waabudu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hawa waamini upande wa kuwa Allah amewaumba, waamini kuwa Allah ndiye anawapa riziki, lakini katika ibada al-uluhiyya wakamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wakaabudu wengine. Lawezekana? Naam, lawezekana. Lawezekana kwa mtu yakubali Allah ameniumba, Allah ndiye ananipa riziki, lakini huyu huyu wamuona akipatikana shida aenda kuomba kaburi, akipatikana shida aelekea kwa mizimu na kuomba vituko vingine. Huyu mushrik, pamoja na kuwa yeye akiri kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemuumba. وقد كان المشركون يقرون بالحقيقة الكونية وتوحيد الربوبية. Maneno mengi yanayozungumzwa hapa tulishayazungumza mara nyingi, mpaka nafikiria ni yapite tu, isipokuwa kuchelewa wengine labda wasielewe, lakini haya mengi yatakana yawe yaeleweka, maana ni kama yajiregelea maneno kuwa washirikina walikuwa wakikiri tauhid ar-rububiyya. Idh hum yuqirruna bi anna Allah rabbu kulli shay'in wa malikuhu. Twende mbele, kama qala ta'ala wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Ukiwauliza nani ameumba mbingu na ardhi watasema nani? Allah. وقال تعالى قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل أفلا تذكرون. Waambie ardhi hii na vilivyomo ndani yake ni vya nani ikiwa mnajua? Watawajibu kwa kuambia ni vyake yeye Allah. Basi hamkumbuki mkamwabudu yeye peke yake, msimshirikishe na chochote. قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم سيقولون لله قل أفلا تتقون. قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل فأنا تسحرون. Yote haya wawakiri ni Allah, lakini bado wamshirikisha. فالمشركون كانوا يقرون بأن الله تعالى خالقهم ورازقهم وهم مع ذلك يعبدون غيره. Washirikina walikuwa wakikiri kuwa Allah ndiye aliyewaumba na ndiye anayewapa riziki. Ili muhimu sana lieleweke, kwa sababu kuna watu wanaoomba maiti. Ukiwaambia kitendo cha kuomba maiti ni ushirikina, asema lakini mimi naamini kuwa Allah ndo aniumba, si ule maiti. Naamini kuwa Allah ndiye anayenipa riziki. Haa, kwa sababu wapeleka ibada ya dua kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wawachukulia maiti ni wasita baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo mnaita tawassul, si tawassul, ndiyo shirki waliokuwa wakiifanya Makuraish kina Abu Jahal na Abu Lahab, na Mtume sallam akawapiga vita. Ma na'buduhum illa Liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Kwa hivyo wakataka kujiongezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa wale wanaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala katika maiti. Makuraish walikuwa wakiomba maiti. Msione Waarabu walikuwa wajinga kiasi cha kuwa achonga sanamu kisha aomba lile jiwe. Lile jiwe lilikuwa ni sura ya mtu maiti. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala alivyowazungumzia masanamu waliokuwa wakiabudiwa Makuraish wakiwaabudu, alisema amwatun ghairu ahya wama yash'uruna ayyana yub'athun. Kwa nini waite maiti na mjiwe? Jiwe laitwa maiti kwa sababu Lata na Uzza na Manata, ukisoma utakuta kuwa walikuwa ni watu wema. Walipokufa wakatengeza masanamu katika sura ya wale watu wema, kama vile walivyofanya nani? Watu wa Nuh. Waqalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Hawa walikuwa ni watu wema. Walipofariki shetani akawaletea wahi watengeze masanamu katika sura zao ili wawakumbuke. Watakapowakumbuka watafanya ibada kama walivyofanya wale. Walivyoondoka kizazi hiki ambacho chajua hili jambo, wakaja wengine na ilmu ikapotea, wakawa wafanya nini? Wawaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mtu asikuzengue akakwambia kuomba maiti yafaa. Shida iliyoko tofauti yako wewe na Mkureishi aliyekuwa akiabudu sanamu ni kuwa yule alikuwa akiweka jiwe, wewe umeenda direct kwa nyuma hivi. Umeona tofauti? Tofauti ni kuwa wewe umekwenda direct kwa yule maiti, huyu amepitia ile sanamu kama sura yake, ili akiomba awe na khushuu zaidi. Na hao wakienda kwenye makaburi ya wale wanaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, ile khushuu wanayokuwa nayo imepita khushuu yao katika swala. Mshaona nafikiri wakisimama mpaka kufunga na mikono. Alafu uongo mwingi. Kama juzi naona kwenye habari sijui gani hizi wameleta kipindi cha zungumzia kuhusu kudaam shirki inayofanywa Mackinnon Road. Maana hii ni daam, sababu media ikishakuwa yatumiwa katika mambo ya shirki, eti kueleza kuhusu yule bwana aliyezikwa pale Mackinnon Road. Na yule bwana aliyoko pale mashallah ajua kutumika katika kueneza shirki. Utafikiri alikuwepo huyu bwana, alikuwa yeye ndio yapeleka makarai, sijui yabeba makarai ya simiti au makarai ya mchanga manini, eleza kisa. Kisha akipita hivi basi wale mabeberu, waita mabeberu, sio wakoloni, wakilazimisha watu wafanye kazi, yeye akitembea ile karai iko juu ya hewa hivi, yani alafu akashika kofia yake akainua hivi kama hii kofia yangu, akitembea ile kofia yangu hii mchora mchora huwa haikai vizuri, kini yake ilikuwa yashika kama bakuli zile huwa zatumiwa kuweka halwa wakati mwingine. Kwa hivyo akaiweka hivi, sema lile karai ilikuwa la float. Salala jamaa. Alafu Allahu aalam yule mtu aliyekufa pale yukoje, Allahu aalam, asingiziwa pengine hata hana ya mambo. Almuhimu alipokufa akazikwa pale, katika wasia wake asipelekwe kokote, azikwe pale. Wakataka kumsafirisha, maiti ikawa nzito, shindwa kubeba, kabidi izikwe pale pale. Kazikwa pale. Angalia uongo unavyotungwa. Ikawa mpaka wale simba wala watu wale man eaters, mpaka wakatengeneza yani ninio kama hiyo man eaters, film kama hivyo. Wale walikuwa kila watu wasema, walikuwa wakija pale kwenye kaburi lake kisha wakifagia na mkia wao hivi. Ha, simba akata kiuno. Si ajabu hiki? Ajabu ya makhurafi jamani, ajabu ajabu. Eti waja na mikia yao wafagia lile kaburi kisha waenda zao. Watu wakiona nani? Watu kadhabun ashir. Wa hakadha tantashiru albid'a. Hivi ndio bid'a zani washirkiyat na mambo ya shirki. Watu wakaja pale wakawaomba wale maiti pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na wallahi sila kuzungumza kwa sababu ni upuzi, mtu aweza kuona, lakini lau kama ungelikuwa wajua idadi ya watu wanaosimama pale kwenda kuomba maiti utashangaa. Wallahi utashangaa. Kuna watu akipewa gari jipya na Allah subhanahu wa ta'ala Achukua alipeleka mpaka pale enda kumchinjia yule maiti pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ya akhi, Allah ndiye aliyekupa, Allah amekuneemesha. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Nyinyi mwajua kuwa Allah ndiye aliyewapa riziki, Allah ndiye anayewafungulia, Allah ndiye anayewapa kile mlichonacho katika kila neema. Wama bikum min ni'matin famin Allah, neema zote mlizonazo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah akuruzuku neema kama hii, huenda kumshirikisha Allah. Kitu cha kwanza kabisa umuonyesha huna shukrani na Allah subhanahu wa ta'ala. Badala ya kumshukuru huenda wapeleka ibada kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi katika watu waliopotezwa katika lile kaburi lililojengwa Mackinnon Road? Wawape aya ama hadithi inayojuzisha kujenga juu ya kaburi. Aya moja tu. Mtume sallama naha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anil bina'i ala al-qubur. Hii hadithi utaigeuza vipi wewe ilete maana unavyotaka wewe? Amekataza kujenga juu ya makaburi. Watu udanganywa, Sheikh. Kuna mmoja yule kazi yake ajitoa kwenye mavideo azuru makaburi ulimwenguni tu, hana kazi ya kufanya. Na nafikiri kuna mtu labda yompa daam, nenda kaburi ya kule, nenda kaburi ya nchi ile. Hata juzi mmeona clip moja, kaburi refu kama uchochoro hivi, refu mpaka kule. Hapa ndio kaburi la Saidina Imran, babake Maryam alayhi salam, ndio hapa. Ulikuwepo wewe akizikwa hapo? Mmetoa wapi haya jamani? Kaburi alafu refu mpaka kule karibu, refu nakwambia ni refu sana. Lakini hivi ndivyo wanavyohimiza, na wengi katika watu wasiojua wakaingia katika kuabudu maiti pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, na kuingiza katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yafanyika sana Mackinnon Road pale. Nataja wazi wazi mjue hapa njia yako ukielekea Nairobi, ukifika pale muombe Allah kuhifadhi, manake kuweza shuka gharka pale, namna watu wanavyomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sallallahu alaihi wasallam. Na hili likinyamaziwa hili likinyamaziwa hili, tukaribisha ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwa mlikuwa mwajua shirki yafanyika pale, hamkuwa tanabahisha Waislamu juu ya shirki inayofanyika katika sehemu kama ile. Na wewe nenda, yule bwana hajui kutagua, kila mtu ataka kumdanganya. Ukifika pale utaelezewa story kama hizi, na sijui nani aliyemueleza, na mengine labda akaongeza yeye, mpaka majivu wasema yale ya pale, kishafukiza kile kitetezo, chukua yale majivu weka, ukinwa dawa. Na mtanga unaokota okota kama pale utokota mtanga kufagia kunwa, we dawa. Ni mtaua watu nyinyi. Huu khurafi huu. Soma kitabu cha bwana mmoja anayesema kuntu kuburian, kitu kama jina kama hilo. Yani alikuwa kuburi, alikuwa akiabudu makaburi bwana. Kisha akatubia. Kisome vizuri kitabu, kirisala hivi kizuri sana, chajulikana. Ukiwa huna kwenye mitandao utakipata. Sikumbuki jina lake nani. Lakini aeleza namna alivyokuwa akiabudu makaburi, walivyokuwa akidanganywa. Allahu almusta'an. رحمك الله. وكثير ممن يتكلم في الحقيقة فيشهدها يتكلم في الحقيقة الكونية التي يشترك فيها وفي شهودها وفي معرفتها المؤمن والكافر والبر والفاجر، بل وإبليس معترف بهذه الحقيقة الكونية وأهل النار معترفون بها. الحقيقة الكونية نزungumzia haya mambo ambayo au hivi vitu ambavyo Allah ameviumba mbingu na ardhi na nini, hivi vitu ambavyo watu washuhudia. Kizungumzia kila mmoja yuviona na washirikiana katika kuamini, waumini na makafiri. Hakuna ambaye hajui kuwa vyote vimeumbwa na nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hata Iblis pia. Qala Iblisu rabbi fa'anzirni ila yaumi yub'athun. Allah aeleza kuwa Iblis alisema rabbi fa'anzirni ila yaumi yub'athun. Akamwita nani Allah? Rabbi. Akiri kuwa Allah ndiye Mola wake aliyemuumba, Mola wake mlezi. وقال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين. وأمثال هذا من الخطاب الذي يقر فيه إبليس بأن الله ربه وخالقه وخالق غيره.
Ibilisi yuakiri kuwa Allah ndiye Mola wake aliyemuumba na kuwaumba wengineo. Hata Ibilisi yajua hili. Lakini kuna watu hapa wafuasi wa Ibilisi wataka wao eti kukataa. Wao watakukataa uwepo wa Allah, na wao wanafunzi wa Ibilisi. Kama wamwambia Iblis, ya Iblis kuntu jundun min junudika falana anta jundun min junudi. Kama wamwambia Iblis, zamani mimi nilikuwa mwanajeshi wako, sasa wewe ndio mwanajeshi wangu, mimi nakutawala. Kuna watu wamefikia katika kufur, wal iyadhu billah, nasallallahu alafiyata wassalam. Wakadhalika ahlu an-nar, watu wa motoni, qalu rabbana ghalabat alaina shiqwatuna wa kunna qauman dallin. Rabbana, wakiri kuwa Allah ndiye Mola wao aliyewaumba, Mola wao mlezi. وقال تعالى عن أهل النار ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق قالوا بلى وربنا. Kwa hivyo wakakiri kuwa Allah ndiye Mola wao mlezi, watu wa motoni. فمن وقف عند هذه الحقيقة وعند شهودها ولم يقم بما أمر الله به من الحقيقة الدينية الشرعية التي هي عبادته المتعلقة بألوهيته وطاعة أمره تعالى وأمر رسوله صلى الله عليه وسلم، كان من جنس إبليس وأهل النار، وهذا يخطئ فيه كثير من الخلق. Yule ambaye atasimamia kuamini tauhid ar-rububiyya, kifupi ya maneno, asiifuate tauhidi ya ibada, bimaana akamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, asimshirikishe na chochote, basi mfano wake ni mfano wa Iblis na watu wa motoni. Maadamu hamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, maadamu amshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, hata akikiri kuwa Allah ndiye aliyemuumba na ndiye Mola wake mlezi, hana tofauti baina yake yeye na nani? Na Iblis na watu wa motoni. Na hapa ndipo wengi katika watu wanapokosea. Yatawaqafuna inda shuhudi alhaqiqati alkauniyati wa tauhid ar-rububiyyah. Mwisho wao husimamia katika tauhid ar-rububiyyah bas. والأصل أن هذا لم ينازع فيه إلا طوائف قليلة جدا من البشر. Na asli ni kuwa katika jambo hili hakuna aliyeleta mzozo isipokuwa kikundi kidogo katika wanadamu, kina Firaun, Namrud, na leo Ashuia ambao mambo yao yashakwisha, nchi zao zikasambaratishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, makomunist wale. فأما في القديم ولوكالة فكان الدهريون يقولون نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر. Twafa na wengine wazaliwa, hakuna kinachotuangamiza sisi isipokuwa wakati tu. Wakati ukiisha basi mtu yuondoka. Wa amma fil hadith na leo fashuyun waqad akhzahum Allah ta'ala wa adhallahum, Allah amewadhalilisha makomunist wako wapi leo? Wa amma jumlatul khalqi fa innahum yuqirruna bi anna Allah huwa khaliqu kulli shay wa huwa rabbu kulli shay. Wa ujumla watu wote wakiri kuwa Allah ndiye muumba wa kila kitu, ndiye Mola mlezi wa kila kitu, wa huwa mudabbiru kulli shay, ndiye anayepanga kila kitu. Wa hadha huwa tauhidur rububiyyah, hii ndiyo tauhid ya ar-rububiyyah, ya ulezi. Fayatawaqafuna inda hududi shuhudi al-haqiqati al-kauniyya wa tauhid ar-rububiyyah. Tapata jumla ya watu wakiri, lakini wasimamia hapa. Man waqafa inda hadhihi al-haqiqa wa inda shuhudiha ولم يقم بما أمر الله به من الحقيقة الدينية الشرعية التي هي عبادته المتعلقة بألوهيته وطاعة أمره تعالى وأمر الرسول صلى الله عليه وسلم، كان من جنس إبليس وأهل النار. نها maneno amekariri tena, ushaeleza hapo mbele. Kwa yule mwenye kukiri tauhid ar-rububiyya lakini asikiri tauhid al-uluhiyya, kamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyoteremsha sheria yake kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam na kumtii mtume sallam, huyu mfano wake ni kama mfano wa Iblis na watu wa motoni. Hata akisema kuwa Allah ndiye aliyemuumba, maadamu amshirikisha Allah katika ibada, haja kuwa Muislamu. Wa amma al-ubudiyyah muta'alliqatu billahi, insha Allah mpaka mwisho tamalizia katika kikao cha kesho insha Allah taala, ili moja kwa moja tuingie katika matni ya hii risala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.